Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bwana naye ameamua kuandika naye ujumbe mrefu pamoja zilizoambatana na video kuonesha ni jinsi gani pia na yeye connection na marais.
Sawa? Ipo.
Aseme bwana, jina ni kwamba rais anakujua.
Yeah. Watu tunajulikana, tunajulikana sana.
Ina Mwijaku anapiga kelele.
Mmoja shata kutaja tu Mwijaku, wengine tushashia meza, tunakula msosi, tunafanya nini? Watu wakubwa tutajulikana, majina yameshatangulia kule. Nani kuna mzee tumemkamata, acha naye huyo. Mwacha aende.
Unaona hapa Harmonize alikuwa anamwambia rais mstaafu
Awamu ya 4.
JK Kikwete, anamwambia nina wimbo ambao nikiutoa utaupenda, nimesha shoot na video, utaupenda sana.
Okay. Sawa?
Sijui ulikuwa waje sio?
Sijajua kwa sababu hiyo ukiangalia hiyo video hiyo, kavi ni ya nyuma kwa sababu Harmonize alikuwa bado na mwili fulani mzuri, yani alikuwa bado mwembamba.
Mbona unamtukana?
Alikuwa bado na kamwili fulani, yani kamwili fulani kaki.
Kwa hiyo huo ndio mwili mzuri.
Yeah, alikuwa na mwili mzuri sana. Asiwe akashajiachaniza mshikaji kanenepa sana, unajua. Yaani ule mwili kwa ule mwili ulikuwa.
Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao hampendi mili mikubwa.
Yeah, yani sipendi mtu yani kwa siku kujiachia vile.
Unamuona kama Harmonize amezingua fulani.
Unacheka hapo alikuwa amesuti na mkaa nini, alikuwa fresh kabisa.
Jamani, hebu tuangalie hapa, tuangalie hapo video ambazo Harmonize bwana ameweza kuziposti, alafu tu tuangalie ni kitu gani ambacho kaweza kukiandika.
Alikuwa poa sana.
So tutaanza na video ya mama, lakini vile vile tutakuja na video ambayo nyingine ameweza kuiposti ya akiwa anazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4,
Rais mstaafu.
Jakaya Mrisho Kikwete, au sio?
Okay.
Tuangalie hapo video.
Lakini pia nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini
Harmonize akaja akaandika kwamba mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito mama. Kwa sababu mama amesema pia
tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo.
sasa anasema mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito. Lakini Harmonize huna kifua, kwa hiyo mambo mazito uliyamwaga yapoje?
Yote uliamua unakuta anayo mengi. Sasa kwamba alikaa nayo kwa muda gani mpaka kuja kuyatoa mwaka 2021 mwishoni kuelekea 2022. Amekaa toka amejitoa pale mpaka sasa amekaa nayo. Lakini nasema kwamba kwa sababu wameendelea kunichokoza, acha niongee. Kwa ana vitu vingi, mwenye kifua ni mtu ambaye anakaa na mambo mazito kichwani, mambo ya kuumiza, mambo ya kutesa, mambo ya kunyanyasa nafsi, lakini bado ukasimama ukakaa nayo tu moyoni mwako. Wewe ndio mwenye kifua.
Anasema mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito kichwani na yenye kuumiza na kusikitisha, hata yanayoweza kuhatarisha maisha yake. Mwenye kifua ni yule aliyeichagua subira na kunyamaza na kujiepusha, ingawa alikuwa na ya kusema au kuyafanya mambo fulani. Ya kupasa uwe na upeo wa kiwango cha hali ya juu sana kuelewa hili ninalolisema. Someone tell the world, my president, my mom was born today. Happy birthday, happy birthday mama. Maisha marefu kwa niaba ya watoto wa mtaani wote, tupo bega kwa bega na wewe. Hashtag Konde Gang, Konde Gang for you.
Harmonize watu wanakuambia, jana kuna mtu mmoja aliandika makala ndefu sana kilaumu kwamba Harmonize anapenda sana kutumia neno maskini, watoto maskini, watoto wa mtaani, watoto ambao hatujiwezi. Harmonize umeshakuwa, yani ushapambana, ushafikia hatua kupambana mwenyewe, unashika doo zako mwenyewe, unasafiri nchi tofauti tofauti. Hizo neno maskini ipunguze, usitumie kwenye kauli zako. Unataka huruma kutoka kwa watu. Kama sisi tunakusapoti, Sisi tumeamua kusupport, haina haja ya kutumia neno
Huyo upeo wake wa akili ulikuwa ni mdogo.
kwa sababu alisema kwamba hivi sisi watoto kwa maskini, Jabranti ndo kashuti video naombeni msapoti, watoto kwenye maskini, si ni nini, mshike mkono. Sasa watu wakasema kwamba hiyo neno maskini kila siku utalisema mpaka lini? Sawa, tunafahamu, usilete huruma.
Yeye anaweza kana akawa ni tajiri, lakini anajua nyuma yangu nilikotoka maskini ni wengi.
Watu wanakuambia sasa, yeye sasa wanakuambia usitake tukusupport eti kwa sababu eti wewe ni maskini. Toa kitu kizuri, sisi tutakusupport. Ila neno kusema kwamba sisi familia za kimaskini, yani kama unaomba msaada fulani hivi, wewe sema tu jamani, kijana Sifa anakuja kwa kasi, naombeni msupport, vitu kama vile tuweze kupush muziki industry iende kufika mbali. Ila sisi watoto wa kimaskini, huruma sana.
Hamna, mbona maskini? Kwa niaba ya watoto wote wa mtaani tuko bega kwa bega na wewe.
Sawa?
Mambo yako vizuri. Mtoto wa kimaskini, yani yeye labda yeye anajua mimi nimetokea kwenye ukoo wa watu maskini.
Ya, tupo wengi, sema sasa ile kuwa unahitaji taji, unajua hata kama unasema hata kama kwenye una mpenzi uko unamwambia au kwa sababu mimi ni maskini, yani ile kauli yake inamchafua kabisa, kwa sababu mimi ni maskini, sina pesa za kukulisha, ndio maana unaniona mimi uniache. Hiyo inakuwa sio poa sound. Lakini all in all tunasema kwamba Harmonize ameweza kufunga mengi. Amesema kwamba mtu mwenye maana neno alilosema mama kwa kifua kile, kwa alikuwa na maana ni mtu ambaye mwenye kifua ni mtu ambaye anaweza kuwa na matatizo na vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikahatarisha hata maisha yake, lakini akakaushia na akawa na subira katika maisha yake. Huyo ndio mtu mwenye kifua. Harmonize Konde Boy amesema neno hilo.
Huyu hapa Musa Kitala akaja akasema rudisha mwili huu Chitorori Harmonize. Rudisha mwili huu Chitorori. Huyu hapa sijui Chitorori, amesema Chitorori.
Chitoholi
Mimi nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini alikuwa anaonyesha Chitorori eti kwa sababu kwamba ili waanze kusema kaishiwa pesa, maana wabongo akikonda kidogo tu.
huenda akikonda. Sema mshikaji tu ana mwili wa kuridhika, yani ni wale watu ambao na kidogo tu akijibusti anakaa poa, kidogo tu nini ana stand, yani kidogo tu, yani Harmonize akipata tu majanga nini anaweza kapungua, lakini tena akipata yakisha ananenepa, ana mwili fulani hivi wa kunenepa chap.
Kwa sababu kwamba kaka usijali, wanadamu angalia Mungu kaweka nini kwako. Huyu hapa mwingine sasa kwamba fumuka tu mzee. Kwa sababu kwamba kabisa, yani Harmonize angepungua kidogo akakonda. Wangesema kaishiwa mara ana njaa mara nini. Kwa sababu kwamba sasa kifua kwani shingapi jamani? Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Teacher Konde Harmonize. Huyo hapa mwingine akaja akasema siku ya kwanza kuachana naye alipata usingizi. Siku ya kwanza kuachana naye alipata usingizi. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba alafu jeshi ndoto ilikuwa ni kucheza boli. Akakwambiaje kwamba akakwambia uje huku kwenye music. Kwamba Mungu akakwambia uje huku kwenye music. Anasema kwamba maana sasa hivi ungekuwa umesha staff.
Nini mpira?
Sijui kwa labda mpira.
Bado miaka 28 ustaafu. Kwa bado.
Labda mwili.
Kwa mwili wake. Mtu asingenenepa hivyo, angekuwa mtu wa boli, angekuwa mazoezi kila siku, kila saa, kila dakika. Asingekuwa na ni ule kujiachia vile.
Afa Harmonize maana yake si wacheza boli siaga mwanangu waga wana spirit ya mazoezi sana.
Yeah, sana.
Sasa Harmonize vipi sasa?
Kwa kipindi kile, hasa kipindi kile ndoto zile ilikuwa kucheza boli kitambo sana huko, enzi ya Chitoholi huko mbali. Lakini akaamua kuhamia kwenye muziki.